Basi watu wa Embu tumekuja huku kuleta huyu kiongozi mwenzetu Mukunji. Huyu anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Tunataka tukiwa tumesimama hapa Embu tuambie William Ruto aachane kabisa na vijana wetu. Ameua vijana wetu, sasa ameanza kunyemelea viongozi vijana. Mukunji ni mwanaume si mwanaume? Wakati kijana wetu hapa Embu anaitwa Billy Mwangi aliposhikwa mateka, ni nani alimtetea hapa Embu? Ni nani alimtetea hapa Embu? Mtashikilia Mukunji? Mtashikilia Mukunji? Sisi tunataka tuambie William Ruto kwa sababu anatusikia na anatuelewa tukiongea kwa lugha hii. Mzee Kibaki alianza masomo ya bure. Ni kweli kama ama si kweli? Uhuru Kenyatta akaja akaendeleza masomo ya bure. Ni kweli ama si kweli? Saa hii tunaambiwa kwamba kuanzia next term ati wazazi watakuwa wanalipia watoto, hakutakuwa na fedha za serikali. Mugeraibu! Mugeraibu! We want to tell William Ruto. We want to tell William Ruto, sisi tulizaliwa tukaambiwa kwamba elimu ndiyo mwangaza, si ni kweli? Yeyote basi anayetaka kumaliza masomo ya watoto is a leader unto darkness. Ni kweli si kweli? So we want to declare William Ruto today from here in Embu that you are a leader unto darkness. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wacheni niwaambie, wanawake mko, mama mko, wanawake mpo, na wauliza swali moja tu. Ikiwa mwanaume mmoja ataoa wanawake 10, kila akioa anafukuza, kila akioa mwingine anaenda, tunaelewana? Shida ni kina mama ama ni mwanaume? Shida ni kina mama ama ni wanaume? Sasa William Ruto alifukuza Rigathi juzi amefukuza JB Mo. Ni kweli si kweli? Kule Meru akafukuza Lin, akafukuza nani? Linturi. Kule kwetu akafukuza kijana Ndindi Nyoro. Mimi nauliza, mimi akanifukuza kama chair Education Committee, akafukuza huyu Methu kama chair Lands. Mimi nataka niwaulize, je, ni viongozi wetu wako na shida ama ni William Ruto? Ni William Ruto ako na shida ama ni viongozi? Hiyo ndio sababu tunasema lazima afanye nini? Aende akifanya nini? La mwisho nimuulize, je, William Ruto, wewe una shida gani na watoto? Tulimuona akifukuza watoto wa Butere Girls, hataki wafanye mchezo. Na tunajua alikuwa ameiba uwanja wa Lang'ata Road Primary School. Saa hii ameshika vijana wetu mateka na wengine anaua. Je, na umeshika kijana Mukunji, shida yako na watoto ni gani? Nikimaliza, kule kwetu kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa nursery school. Tulikuwa tunasema kamucoroge kanyita ngũkũ gaikia mũkonyo ĩtikaganu. Nako kasũngũ tũkainĩre gaka kasũngũ kanyita ciana gagaciũraga ĩtikaganu. Bwana Yesu abariki sana watu wa Embu.
Haya, Embu oye! Iko mtu hapa anaitwa Simba, mheshimiwa deputy zamani, anaomba kiti ya Runyenjes. Mheshimiwa Simba.
Haya, Simba e! Simba! Harambee! Harambee! Sasa mimi nikitoka kule Runyenjes, niliambiwa hapa ati mnachukia Mheshimiwa Mukunji sana. Ni kweli ama ni uongo? Wapi kelele shangwe ya Mukunji? Asanti.
Wakati nilitoka Runyenjes, niliambiwa nyinyi ati hamtatokea kumwombea Mheshimiwa Mukunji. Mtamshikilia, mtamshikilia. Nimukunyitirira Mheshimiwa Mukunji. Moni aina njara andu wa Embu Amanyata. Asanti. Sasa nyinyi mnajua mimi nilikuwa deputy speaker na chairman budget. Mimi hawa viongozi wote nimeweka darubini, lakini yule kiongozi.